Ambia baba kitu.
So, eh?
Tukimaliza ambia baba kitu.
Baba huyu wetu.
Baba mmoja.
Baba, nataka niambie baba ambaye ni Raila Amolo Odinga. Wewe baba lazima ujihadhari mafisi ya watu wale wamekuzunguka. Na uko na mafisi wengi sana baba. Especially mafisi wametoka Mount Kenya, wametoka Western, everywhere. Wote wanakuja kukwambia ati huyu mtu si mzuri, huyu mtu si mzuri, huyu mtu si mzuri. Walikupatia mawaidha potovu, ukawapatia pesa waende wakafanye kampeni. Walikuwa nalala kwa lodging, walikuwa nafanya kazi yao. Wengine sasa wanamaliza nyumba zenye walianza wakati wa kampeni. Sasa lazima ukatae kudanganywa na hao wakora ambao wako karibu na wewe. Wale wakora wanakupanga kila wakati. Wewe baba, kama unataka kufaulu raundi hii, lazima ujihadhari vizuri sana. Walikudanganya uanze kupanda mlima kupitia matajiri. Sasa na wakakwambia matajiri kama wale wamejipanga hapo hapo hapo, matajiri wao ndio mnawezana nao. Sasa raundi hii kama unataka uongozi, enda huko mashinani. Na ukienda huko mashinani, pitia kwenye mchezo, pitia kanisa. Kuwa mtu wa kuingia makanisa kila wakati, every Sunday una ripoti kwa kanisa. Ukitoka hapo unaenda kwa maombolezi kila wakati, unahakikisha umeomboleza na watu. Umetoka hapo wakati wa mazishi unaingia hapo, unapatia watu pole. Kwa mfano sasa tuko na maombolezi ya mwanamuziki ambaye anaitwa Muhiko, ambaye amekuwa akiimba nyimbo sana hapa. Kwa mfano wameimba na Maspring nyimbo ya Honeymoon. Wakati watu walienda na mtu wake kwa honeymoon, kuliendaje? Hiyo nyimbo, ngoma hiyo iko. Nataka kuona baba akihudhuria hiyo maombolezi. Nataka kuona baba akienda hiyo mazishi. Nataka kuona baba akiingia kwenye mlima. Na baba, lazima ufungue simu yako vizuri. Ufungue simu na utafute hotline ili kila mtu akuwe karibu na baba na tuweze kufanya kazi na baba vizuri. Otherwise baba, unaweza fanya kazi mingi sana ya bure, na hiyo mambo yote unafanya inaharibiwa na wakora ambao wako karibu na baba.